Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya njema, tunaendelea kutumikia taifa la Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu tunakwenda na muda, naomba nimkaribishe katibu wetu wa mkoa wa Songwe aweze kufanya jambo moja la kutambulisha viongozi mbalimbali ambao wako hapa. Karibu kwa ajili ya utambulisho. Makofi tafadhali.
Songwe oye! Songwe safi! Wekeza Songwe, wekeza Songwe. Yes, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Songwe Dr. Francis Michael, ndugu zangu wote walioko kwenye ukumbi huu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, awali ya yote nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliye mwingi wa rehema, aliyetujalia afya, hatimaye tumeweza kukutana siku ya leo tukiwa wazima salama salimeni. Lakini tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuongoza vyema na kuendelea kuleta miradi ya maendeleo mingi katika mkoa wetu wa Songwe na kuendelea kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo tumekutana mahala hapa kwa pamoja kwa kushirikiana na wenzetu kutoka ofisi ya msemaji mkuu wa serikali kwa ajili ya kutekeleza programu maalum ya utoaji wa taarifa za utekelezaji wa serikali katika mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Programu hii inayokwenda kwa jina la Tumewasikia Tumewafikia, ikiwa na maana ya kwamba serikali imesikia kero za wananchi, lakini imewafikia katika kuzitatua kero hizo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimepewa kazi moja tu, nisije kaanza kufanya na kazi za wengine. Nimepewa kazi moja tu ya kufanya utambulisho. Nianze kwa kumtambulisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye yeye atakuja kuongea hapa, hana haja ya kusimama. Lakini nimsimamishe katibu wa Chama cha Mapinduzi kuja kwa niaba ya mwenyekiti, lakini kwa ajili yake naye pia. Tunaye mwenezi Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Songwe. Asante. Tunao waheshimiwa wakuu wa wilaya, tukianza na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mbozi, mkuu wa wilaya ya Momba, mkuu wa wilaya ya Songwe, mkuu wa wilaya ya Ileje. Tunaye wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa, kwa pamoja tusimame. Asante. Tunaye mkurugenzi msaidizi idara ya habari ambaye kwa leo amemwakilisha msemaji mkuu wa serikali. Msimame wapungie mkono. Asante. Tunao makatibu tawala wasaidizi ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa pamoja msimame. Asante. Tunao makatibu tawala wa wilaya zetu 4, kwa pamoja msimame. Tunao wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa kama walivyo, tukianza na mkurugenzi wa Mbozi, mkurugenzi wa Songwe DC, mkurugenzi wa Momba DC, mkurugenzi wa Ileje DC, mkurugenzi wa Tunduma mji, na leo mkurugenzi wa Tunduma mji anawakilishwa kwa sababu ya shida ya kiafya aliyoipata. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunao wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali katika mkoa wetu wa Songwe. Ziko taasisi nyingi, naomba wakuu wa taasisi msimame kwa umoja wenu. Asante. Tunao watumishi na wataalamu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi ya mkurugenzi kama wapo wa hapa Mbozi, Naomba msimame kwa pamoja. Asante, nashukuru. Tunao wataalamu kutoka ofisi ya msemaji mkuu wa serikali. Wataalamu, asante, naona wako kwenye majukumu wakiendelea. Tunaye mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere, mzee wangu Mboya. Asante, nashukuru sana. Tunao waandishi wa habari popote mlipo, kwa pamoja msimame. Asante. Na mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa naitwa Happiness Seneda, katibu tawala wa mkoa wa Songwe. Na hapa ndio nimefikia mwisho wa utambulisho. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.
Makofi tafadhali. Tunakushukuru sana kwa utambulisho mwanana mzuri. Asante sana na kila mtu amekufikia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba sasa kwa neno la ufunguzi nimkaribishe mkurugenzi wa idara ya habari maelezo ili aweze kuendelea na ratiba. Karibu. Makofi tafadhali.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe, Katibu Tawala wa Mkoa, Katibu wa CCM Mkoa, Mwenezi Mkoa, wakuu wa wilaya mliopo hapa, kamati ya usalama ya mkoa, makatibu tawala wasaidizi na makatibu tawala wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na mji, wakuu wa taasisi pamoja na wajumbe wote mliopo hapa wakiwemo watumishi wa ofisi ya mkuu wa mkoa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jukumu langu ni kueleza kwa kifupi tu kuhusu programu hii ili tuwe tunaufahamu wote tuliopo hapa, na hata baada ya programu hii sisi kuondoka, basi mkuu wa mkoa uwe watu wako ndani ya mkoa waweze kujua umuhimu wa programu hii, lakini na swala la utoaji wa taarifa liweze kuwa endelevu. Programu hii ya Tumekusikia, Tumewasikia, Tumewafikia ilianza mwaka jana mkoani Dodoma, na programu hii ilibuniwa na Idara ya Habari Maelezo. Idara ya Habari Maelezo iko chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Baada ya kuibuni programu hii ilipelekwa kwa viongozi kwa maana ya wizara zote mbili, Wizara ya Habari pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa sababu ilikuwa inakwenda kugusa mikoa pamoja na halmashauri za wilaya na miji. Baada ya kubuniwa, lengo lake kubwa ni sehemu hizi za kazi kwa maana ya mikoa pamoja na halmashauri ziweze kutoa taarifa kwa wananchi kuhusiana na utekelezaji wa serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunafahamu wote kwamba serikali ya awamu ya sita inafanya kazi nyingi, inafanya utekelezaji sana, na miradi ya maendeleo mingi inaendelea kutekelezwa nchi nzima. Sasa wakati mwingine utekelezaji huu mara nyingi huwa ukisikika katika ngazi za juu tu, katika ngazi za wizara kule, taasisi zilizoko mjini zaidi, lakini tulifanya assessment tukaona pia kuna umuhimu sana wa wananchi kujua huku chini kabisa, huku ambako ndio kwa wananchi wenyewe wapiga kura wapo huku. Sisi wengine tuko mjini lakini tulitokea huku. Sasa kuna mambo mengi yanatekelezwa huku na makubwa, lakini tulikuwa tunadhani pengine taarifa zake hazifiki vizuri. Kwa hiyo tukabuni hii programu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanajua nini serikali yao inafanya. Mkuu wa mkoa unafanya kazi kubwa, wakuu wa wilaya wanakusaidia kufanya kazi kubwa, wakurugenzi ambao wanasimamia hii miradi wanafanya kazi kubwa, na fedha nyingi zinaletwa na Mheshimiwa Rais anatafuta fedha kwa njia mbalimbali kuhakikisha kero na matatizo ya wananchi yanatatuliwa kwa sisi viongozi kufanya utekelezaji, kutekeleza miradi ya maendeleo ambayo Kimsingi hii miradi ya maendeleo inakwenda kuwanufaisha wananchi moja kwa moja, inakwenda kuwaongezea ajira, inakwenda kutatua kero zao mbalimbali kama za maji, hospitali zinajengwa, wananchi wanakwenda kupata huduma za afya na kuwa na afya bora ya kuendelea kuchapa kazi na kuimarisha uchumi wao. Sasa miradi hii inapokuwa inatekelezwa lakini wananchi hawajui, kuna mawili yanaweza katokea. Wakasema serikali haifanyi kazi yoyote, wakati serikali inafanya kazi kubwa. Lakini pili, kuna watu tu wanaweza kaamua kupotosha, kusema angalia kitu hiki kinavyoleta kero wananchi, kumbe kitu hicho hakipo, na wananchi wanaendelea kufurahia miradi na maisha kutokana na utekelezaji wa serikali. Kuna mtaalamu mmoja wa mawasiliano na masoko anasema, usiposema unafanya nini, wananchi watakuwa wanapiga kelele kila siku kwa sababu hawajui. Sasa lengo ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi anajua mkoa wa Songwe unafanya nini. Sasa programu hii nilisema hapo awali ilianzia mkoa wa Dodoma. Huu ni mkoa wa 14 tangu tumeanza, kwa maana tulianza Dodoma, Morogoro, Pwani, Dar es Salaam. Tukaenda Manyara, Kilimanjaro, Arusha na Tanga. Ukanda wa kusini tukaenda mkoa wa Lindi, Mtwara, Ruvuma pamoja na Njombe. Awamu hii ya nne, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, imekuja kwenye nyanda za juu kusini, nyanda ambayo ni muhimu sana katika uchumi wa nchi, hususan uzalishaji wa chakula. Na jana tulikuwa kwa jirani yako Mheshimiwa Makongoro Nyerere pale Rukwa. Tulipita hapa juzi, hatukukusalimia, lakini tukasema kwa sababu tutakuja. Kwa hiyo tulikwenda kuanzia kule tunarudi. Leo tuko kwako, kesho tutakuwa kwa jirani yako, na kesho kutwa kwa jirani yako wa mbali kidogo, mkoa wa Iringa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunapowaomba wakurugenzi pamoja na wewe mtoe hizi taarifa, lengo kubwa ni kuhakikisha wananchi wanapata taarifa. Na pia tuwaombe sana baada hata ya programu hii kupitia njia mbalimbali, kwa sababu communication au mawasiliano yako ya njia mbalimbali. Kuna wakati mwingine unaweza usitumie chombo cha habari kama uko kwenye level ya kijiji. Watu hawana WhatsApp message, kuna mbao za matangazo, lakini wananchi wajue serikali inafanya nini. Mkoa umeletewa kiasi hiki, kimetumikaje? Na tunapofanya hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, itasaidia sana kupunguza kelele pamoja na kero mbalimbali ambazo wakati mwingine wananchi wanapewa taarifa ambazo sio sahihi kuhusiana na serikali yao. Kwa lengo kuu la kazi hii Mkuu wa Mkoa ni hilo. Baada ya kusema hayo machache, naomba sasa tuendelee na programu hii, ambapo nadhani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utaanza kwa kilongola katika kuelezea utekelezaji wa mkoa wako. Nakushukuru sana.
Asante. Na sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anakwenda sasa kwa ajili ya kutoa taarifa katika makofi tafadhali. Jembe letu la mkoa, chapakazi hodari kweli kweli. Karibu.
Habari za jioni. Jamani ya mjala. Habari za jioni. Nasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mwakilishi wa msemaji mkuu wa serikali, katibu wa chama chetu cha Mapinduzi pamoja na katibu mwenezi itikadi wa Chama cha Mapinduzi mkoa Songwe, katibu tawala, viongozi wa serikali na vyama vya siasa mliopo hapa, waandishi wa habari, wananchi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda sana kuwakaribisha katika mkutano wetu huu wa kuelezea mafanikio ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya serikali ya awamu ya sita, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu mahiri Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Maelezo yangu katika utekelezaji huu yatagawika katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni utangulizi. Sehemu ya pili tutazungumzia masuala ya utawala. Alafu sehemu ya tatu tutazungumzia masuala ya utekelezaji wenyewe wa miradi, maana ndio main theme ya mkutano wangu leo huu na waandishi wa habari. Kwenye utekelezaji huu tutazungumzia masuala ya elimu, afya, biashara, maji, umeme, miundombinu ya barabara, kilimo, uvuvi, viwanda na biashara. Alafu baadaye nitahitimisha. Nafikiri nitakuwa ndani ya muda ambao nimekuwa allocated. Labda tuje kwenye eneo la utawala. Mkoa wetu wa Songwe una ukubwa wa kilomita za mraba 27,656 sawa na asilimia 3.1 ya eneo lote la Tanzania. Lakini tuna wilaya nne, wilaya Mbozi, Ileje, Songwe na Momba. Lakini halmashauri za mkoa wetu ziko halmashauri tano ambazo zinajumuisha halmashauri ya mji wa Tunduma, halmashauri za wilaya ya Mbozi, Momba, Ileje na Songwe. Mkoa una majimbo 6, tarafa 12, kata 94, mitaa 71, vijiji 307 na vitongoji 1489. Mkoa kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 una jumla ya watu milioni 1.3. Kati yao wanawake ni 701,000 sawa na asilimia 52.13 na wanaume ni 643.6 sawa na asilimia 48.7. Aidha, shughuli za uchumi ni kilimo, ufugaji, uchimbaji madini, uvunaji mazao ya maliasili, biashara na uzalishaji viwanda. Kaya 169,787 sawa na asilimia 75 za mkoani kwetu zinajishughulisha na kilimo kama shughuli kuu ya uchumi, na asilimia 25 iliyobaki inajishughulisha na shughuli za uvuvi na biashara ndogo ndogo. Utekelezaji wa shughuli za maendeleo. Mkoa wetu wa Songwe umefanikiwa kutekeleza miradi ambayo inagusa moja kwa moja maisha ya Mtanzania, tena Mtanzania wa hali ya chini. Hii ni kwa sababu serikali imewasikia wananchi na sasa imewafikia kwa kutatua kero zao. Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, mkoa umepokea jumla ya shilingi bilioni 343 milioni 439 laki 8 na 67 elfu na 48 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo kama ifuatavyo. Sekta ya elimu. Serikali ya awamu ya sita imeendelea na uboreshaji wa sekta ya elimu katika nyanja mbalimbali kama nitakavyosoma hapo chini. Tunaanza na elimu ya awali na msingi. Kabla ya mwaka 2021 mkoa ulikuwa na jumla ya shule za awali na msingi 453. Hadi Disemba 2023 mkoa sasa hivi una shule 519, kuna ongezeko la shule 67. Ni mafanikio makubwa sana haya. Kabla ya mwaka 2021 idadi ya wanafunzi, tulikuwa na idadi ya wanafunzi 270,784, lakini hadi Disemba 2023 mkoa una jumla ya wanafunzi 286,189. Kumekuwa na ongezeko la wanafunzi 15,405. Ongezeko hili linatokana na idadi hii kubwa ya ongezeko la shule, na pia na sababu nyingine kubwa ni swala la kuondoa ada kwa shule. Unaweza kuona Mheshimiwa Rais kama tulivyosema awali anawagusa Watanzania wa hali ya chini moja kwa moja, maanake kabla ya kuondoa ada kuna Watanzania wengi ambao walikuwa hawawezi kuwapeleka watoto wao kusoma, na ongezeko la uandikishaji wa darasa la kwanza baada ya kuondoa ada, Mheshimiwa Rais wetu kuondoa ada, ongezeko limekuwa ni kubwa sana la watoto kujiandikisha katika elimu ya shule za awali na elimu ya msingi. Idadi ya madarasa yaliyokuwepo kabla ya mwaka 2021 ni 3137. Hadi Disemba 2023 kuna madarasa 3424, ongezeko la madarasa 287. Ni ongezeko kubwa sana hili. Idadi ya walimu waliokuwepo kabla ya mwaka 2021 ni walimu 3874, lakini kufikia Disemba 2023 mkoa una walimu 4007. Kuna ongezeko la walimu 200. Na hapa naomba nisisitize, Mheshimiwa Rais wetu ameongeza ajira sio kwa walimu tu.
Umeona juzi hapa tumeajiri Watanzania wengi wameajiriwa jeshi la polisi, lakini pia jeshi la polisi limetangaza tena, jeshi la magereza limetangaza nafasi, uhamiaji wametangaza nafasi. Hii yote ni Mheshimiwa Rais anafungua fursa za ajira kwa watoto ambao wamemaliza masomo, ambao wazazi wao wamekaa nao nyumbani ili kusudi waweze kuchangia maendeleo ya taifa letu katika kuajiriwa. Lakini idadi ya madawati yaliyokuwepo kabla ya mwaka 2021 ni 47,370 hadi Disemba 2023 mkoa na madawati 63,211, ongezeko la madawati 15,841. Tunaondokana na swala la watoto kusoma wamekaa chini. Sasa hivi ukipita kwenye shule zote mpaka vijijini watoto wanakalia madawati. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu, maanake amemwangalia Mtanzania katika hali zote. Kabla ya mwaka 2021 mkoa ulikuwa na jumla ya nyumba za walimu 1674, lakini kufikia Disemba 2023 kumekuwa na nyumba 1833, kuna ongezeko la nyumba 159. Kwa hiyo bado serikali inajitahidi sana. Mheshimiwa Rais ameleta hela pia za kuwa anawakumbuka watumishi kwa maana ya walimu. Uwiano wa vitabu vya kiada kabla ya mwaka 2021 ulikuwa kitabu kimoja kwa wanafunzi 8, na kufikia Disemba 2023 vitabu vimeongezeka mpaka uwiano umekuwa kitabu kimoja kwa wanafunzi 3. Tunafikia standards za kimataifa sasa hivi. Mapokezi ya fedha za ujenzi wa miundombinu ya shule za awali na msingi na fedha za ruzuku ya uendeshaji wa shule. Kuanzia mwezi Machi mwaka 2021 hadi Disemba 2023, mkoa umepokea jumla ya shilingi bilioni 23 milioni 760 laki 764 542. Kati ya fedha hizi shilingi bilioni 13 milioni 959 laki 883 na 837 zikiwa ni kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya shule za msingi na kiasi cha shilingi bilioni 9 milioni 800 laki 8 na 705 kwa ajili ya uendeshaji wa shule za msingi. Hapa ni kwa sababu uendeshaji huu mnaweza kuona hizi shilingi bilioni 9 milioni 800 laki 8 na 705 zimeletwa mkoani kwa sababu ya ile hoja ya kuondoa malipo ada ya watoto wa shule. Kwa serikali inakuwa inaleta fedha za kuendeshea shule. Elimu ya sekondari. Kabla ya mwaka 2021 mkoa ulikuwa na jumla ya shule za sekondari 120 hadi Disemba 2023 mkoa una shule 153, ongezeko la shule 33. Ongezeko hili sio dogo, shule 33 kwa kipindi cha mwaka mmoja na kitu ni shule nyingi sana. Idadi ya wanafunzi kabla ya mwaka 2021 walikuwa 52,097 hadi Disemba 2023 mkoa una jumla ya wanafunzi 57,424, ongezeko la wanafunzi 5,327. Hao ni watoto ambao walikuwa wasingeweza kupata access ya kwenda secondary school, lakini sasa kutokana na hizi fedha alizoleta Mheshimiwa Rais, shule zimeongezeka za sekondari. Kwa hiyo accessibility ya kuweza watoto kuweza kupata kufika elimu ya sekondari imekuwa ni kubwa. Mkoani kwetu wameongezeka wanafunzi 5,327. Idadi ya madarasa yaliyokuwepo kabla ya mwaka 2021 ni 1109 hadi Disemba 2023 kuna madarasa 1650. Kwa hiyo hapo utakuta kuna ongezeko la madarasa 541. Hizi zote ni fedha. Idadi ya walimu waliokuwepo kabla ya mwaka 2021 ni 1836, lakini kufikia Disemba mwaka jana mkoa una walimu 3874, kuna ongezeko la walimu 2038. Ni ongezeko kubwa sana, hizi ni ajira mpya. Ukifikiria kwenye sekta moja tu ya walimu wameongezeka walimu 2030 na bado Watanzania wanaendelea kuajiriwa. Idadi ya viti na meza vilivyokuwepo kabla ya mwaka 2021 ni 40,340 hadi Disemba mwaka jana mkoa una viti na meza 57,100, kuna ongezeko la viti na meza 16,760. Mwaka 20 ufaulu wa mtihani wa kidato cha 4 ulikuwa kwa asilimia 89.5 na mwaka 2023 ufaulu ulikuwa kwa asilimia 90. Tuwapongeze sana watumishi wote wa kada ya elimu, lakini pia na serikali yetu kwa ujumla kwa kuleta vitabu, kuongeza, kuboresha mazingira ya kujifunzia, kujenga nyumba za walimu. Ina maana walimu wanakuwa wanapata job satisfaction ya kuweza kuingia madarasani na kuwafundisha watoto wetu vilivyo bora, na utaona ufaulu mkoani kwetu umeongezeka kutoka asilimia 89 mpaka asilimia 90.8. Ufaulu wa mitihani wa kidato cha sita mwaka 2020 ulikuwa 99.8, lakini mwaka Disemba mwaka huu ilifika asilimia 100.
Pongezi sana. Lakini haya nasema ni pongezi kwa watumishi, pongezi kwa walimu, pongezi kwa viongozi wanaosimamia idara ya elimu, lakini pongezi kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa kutoa fedha za kuweza kuboresha mazingira ya kujifunzia. Shule zimejengwa nyingi kiasi kwamba ile swala la kuwa na wanafunzi darasa moja 200, sasa hivi darasa moja ukienda utakuta kuna wanafunzi 40 mpaka 50 katika kiwango cha juu katika maeneo yaliyo mengi. Kabla ya mwaka 2021 mkoa ulikuwa na jumla ya nyumba za walimu 350. Kufikia Disemba mwaka jana kumekuwa na nyumba 532, ongezeko la nyumba 182. Hizi ni data za mkoani kwetu tu. Msije mkafikiria kwamba tunazungumzia Tanzania nzima. Ukipiga hesabu mara 26 ukipata average utakuta ni nyumba nyingi sana zimejengwa kwa fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezileta kuboresha mazingira ya kujifunzia mashuleni watoto wetu na walimu pia mazingira ya kazi. Uwiano wa vitabu wa kiada kwa masomo ya sayansi na hisabati kabla ya mwaka 2021 ulikuwa ni 1 kwa 7, kitabu kimoja kwa wanafunzi 7, lakini kufikia Disemba mwaka jana umekuwa ni kitabu kimoja kwa wanafunzi watatu kwa upande wa masomo ya sanaa. Kabla ya 2021 ulikuwa ni moja kwa wanafunzi 9, kufikia Disemba mwaka jana uwiano umekuwa ni kitabu kimoja kwa wanafunzi 4. Maendeleo makubwa sana, tunamshukuru sana rais wetu. Mapokezi ya fedha za ujenzi miundombinu ya shule za sekondari na ruzuku ya uendeshaji wa shule. Kuanzia mwezi Machi 2021 hadi Disemba mwaka jana, mkoa umepokea jumla ya shilingi, ni nyingi sana hizi, mzisikize kwa makini, bilioni 55 milioni 79 laki 8 na 91 851 na senti 17. Kati ya fedha hizi shilingi bilioni 10 milioni 897 laki 3 na 4 374 ziletwa kwa ajili ya ruzuku ya uendeshaji wa shule za sekondari na shilingi bilioni 25 milioni 819 laki 772 na 140 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya shule za sekondari. Kwa hiyo utaona shule za sekondari zimejengwa ni nyingi kama nilivyosema, data zake hapa. Shule zimeongezeka kutokana na fedha hizi, lakini uendeshaji wa shule za sekondari za mabweni zimeongezeka na mtaona kabisa ndio maana hata ufaulu mkoani kwetu umeweza kuongezeka kwa sababu hizo za uboreshaji wa mazingira ya kufundisha, miundombinu na vitu kama hivyo. Sekta ya afya na ustawi wa jamii. Kabla ya mwaka 2021 mkoa ulikuwa na jumla ya vituo 205 vya kutolea huduma za afya ambapo vimeongezeka hadi vituo 263 kufikia Disemba mwaka jana. Kati ya vituo hivyo hospitali zipo 10 sawa na asilimia 3.8, vituo vya afya 23 sawa na asilimia 8.7 na zahanati 230 sawa na asilimia 87.5. Aidha, miongoni mwa vituo hivyo, vituo vya serikali ni 214 sawa na asilimia 81.4 na vituo vya binafsi pamoja na vituo vya mashirika ya dini ni 49 sawa na asilimia 18.6. Hapa napenda kusisitiza serikali ya awamu ya sita imeweka mazingira mazuri, na mtakumbuka Mheshimiwa Rais kwenye hotuba yake ya kufunga mwaka Disemba 30 alisisitiza na akasema angependa kuona wawekezaji wa ndani idadi yao inaongezeka na usajili wao unakuwa mkubwa kwenye kituo kile cha Tanzania Investment Center. Na hili linahusiana pamoja na hizo hospitali za binafsi. Ni kwamba Mheshimiwa Rais ameshasema tuweke mazingira mazuri ya kuhakikisha Watanzania wanawekeza ndani ili kuongeza uwekezaji, kwa sababu tunasema private sector ni moja ya engine ya maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo mnaweza kuona pia na idadi ya uwekezaji kwenye sekta ya afya inakuwa inaongezeka. Katika kipindi cha 2021-2022 hadi Disemba mwaka jana, mkoa umepokea jumla ya shilingi ni trilioni 38.8, I mean bilioni 38.8 milioni 830 na 856 elfu na 969 na senti 15 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye sekta ya afya katika halmashauri zake kama zitakavyoelezwa na wakurugenzi hapa. Fedha hizo zimetolewa kwa ajili ya ujenzi na uendelezaji wa hospitali 5 za halmashauri, vituo vya afya 13, zahanati 32 na uboreshaji wa miundombinu ya maji, usafi kwenye vituo 63 vya kutolea huduma za afya na nyumba 6 za watumishi. Kutokana na fedha hizo, mkoa umefanikiwa kuongeza idadi ya hospitali za halmashauri kutoka hospitali 2 mwaka 2021 hadi kufika hospitali 5 ambazo zimeanza kutoa huduma. Hospitali 3 kati ya hizo zinatoa huduma za upasuaji wa dharura wakati wa kujifungua, na hospitali nyingine 2, hospitali ya wilaya ya Momba na mji Tunduma, zipo kwenye hatua mbalimbali za ukamilishaji wa miundombinu hiyo. Aidha, majengo ya huduma za dharura, Emergency Medicine Department, Katika halmashauri ya wilaya ya Songwe na jengo la huduma za wagonjwa mahututi Intensive Care Unit kwenye halmashauri ya Ileje yamekamilika na kuanza kutoa huduma, wakati jengo la huduma za dharura katika halmashauri ya mji wa Tunduma lipo katika hatua za mwisho za ukamilishaji. Kama mtakavyoona maelezo haya ni kwamba huduma za afya zinaboreshwa sana. Lile swala la mtu mpaka ukiugua utoke uwe referred kwenda Mbeya, uwe referred kwenda Muhimbili, tunafika mwisho wake. Na hili lote ni jitihada za Mheshimiwa Rais za kuleta fedha kufika chini kwenye grassroots levels, ili kusudi Mtanzania wa kawaida asipate adha ya kwanza kusafiri kutafuta huduma za afya, huduma za afya ziwe karibu yake. Ukamilishaji wa majengo haya atasaidia wananchi kupata huduma za dharura na huduma za wagonjwa mahututi na kuweza kupunguza idadi kubwa ya wagonjwa waliokuwa wanapewa rufaa kwenda hospitali za rufaa za kanda Mbeya kutokana na kukosekana kwa huduma hizi muhimu hapo awali. Aidha, nyumba 5 za watumishi wa sekta ya afya zimekamilika na zinatumika. Hadi Disemba mwaka jana, jumla ya vituo vya afya 25 vimejengwa na kati ya hivyo vituo 8 vinatoa huduma zote ikiwa ni pamoja na upasuaji, na vituo 17 vipo katika hatua mbalimbali za umaliziaji ili ziweze kutoa huduma za upasuaji. Pamoja na hivyo vituo hivi tayari vinatoa huduma za awali kwa wagonjwa wa nje. Kwa hiyo vituo vyote 17 hivi 25 vinatoa huduma za wagonjwa wa nje, lakini 8 ndio vimeanza kutoa huduma za upasuaji. Lakini tunajua kabla mwaka huu kuisha vituo vyote hivi 17 vitakuwa vinatoa huduma ya upasuaji kwa Tanzania walioko mkoa wa Songwe. Kwa kipindi cha awamu ya sita, jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 744 elfu zimetolewa kwa ajili ya ujenzi na ukamilishaji wa maboma 32 ya zahanati. Aidha, kwa mwaka 2023/24 jumla ya shilingi milioni 650 zimepokelewa kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma 11 ya zahanati katika halmashauri zote za mkoa wa Songwe. Hadi kufikia Disemba 2023, mkoa ulikuwa umepokea fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma 50 ya zahanati, ambapo maboma 31 ya zahanati yamekamilika na yanatoa huduma mpaka dakika hii tunayoongea. Ili kuwezesha vituo vyote vinavyojengwa na vinakamilika katika kuanza kutoa huduma katika kipindi cha mwaka 2022/23 na 23/24, serikali imepatia mkoa jumla ya shilingi bilioni 4 na milioni 900 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba. Katika kuboresha huduma za rufaa za kibingwa, serikali ya awamu ya sita imetoa jumla ya shilingi bilioni 12 milioni 307 349,777 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa. Tuna hospitali ya rufaa ya mkoa. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 5 milioni 398 549 elfu zilitumika kwa ajili ya ujenzi wa jengo la OPD, shilingi bilioni 4 milioni 800 milioni 842 971 elfu jengo la huduma la zilitumika kujengea jengo la huduma ya uzazi, afu jengo la maabara shilingi milioni 765.8 na jengo la ICU shilingi milioni 560, jengo la emergency shilingi milioni 650 na nyumba moja kwa ajili ya watumishi watatu shilingi milioni 90. Aidha, hospitali hiyo ya mkoa imepatiwa jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 249 824 elfu 949 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba mbalimbali. Fedha hizo zimewezesha kukamilisha jengo la huduma za nje ambalo limeanza kutumika tangu Julai mwaka 2022. Jengo la maabara linatumika na huduma za mionzi ikiwemo huduma ya CT scan zimeanza kutolewa na baada ya usimikaji wa mashine hizo kukamilika. Kwa hiyo mtaona fedha za vifaa tiba vimekuja, na sasa hivi mkoani kwetu kwenye hospitali ya mkoa tunaweza wagonjwa wanaweza kufanyiwa CT scan. Kwa hiyo kuna maendeleo makubwa sana kwenye sekta ya afya kama ilivyokuwa maendeleo makubwa kwenye sekta ya elimu. Hizi ni fedha ambazo rais wetu, jemedari wetu amezileta mkoani kwetu. Mapokezi ya magari ya wagonjwa na magari ya usimamizi kwa ajili ya rufaa za wagonjwa na usimamizi wa huduma, ambapo kwa mwaka 2023/24 pekee mkoa umepokea jumla ya magari 6 ya wagonjwa na magari 4 kwa ajili ya usimamizi wa shughuli za afya. Magari haya yatasaidia kuondoa changamoto ya rufaa za wagonjwa kutoka vituo vya ngazi za chini na kuboresha huduma za afya kwa ujumla. Kwa hiyo hapa halmashauri zetu zitapata takriban kila mara zitapata gari la wagonjwa. Kwa hiyo huduma za afya kwa wananchi zinawasogelea mpaka huko majumbani kwao. Sekta ya barabara, TANROADS. Mkoa umepokea jumla ya shilingi bilioni 39 milioni 774 laki 226 na 120 Kwa ajili ya utengenezaji wa ukarabati wa barabara. Kwa kipindi cha mwaka 2021/22 mtandao wa barabara kimkoa ulikuwa na jumla ya kilomita 992 tu, ambapo lami ni kilomita 206 na changarawe ni kilomita 759. Madaraja na makaravati 213. Lakini kwa kipindi cha serikali ya awamu ya sita lami imeongezeka kutoka kilomita 206 hadi kilomita 256, changarawe imeongezeka kutoka kilomita 759 hadi kilomita 845 na madaraja na makaravati ni 213. TARURA. Mkoa umepokea jumla hapa tumezungumzia TANROADS tukiacha barabara, utanuzi wa barabara, fedha zimeshatoka za utanuzi wa barabara ambayo ya njia 4 ambayo itatoka Igawa mpaka Tunduma, na tayari ujenzi umekwisha anza na fedha ya wakandarasi tayari wamekwisha saini mikataba. Kwa hiyo bado TANROADS, hii barabara ya Tanzam hii kubwa kutoka Dar es Salaam kuja mpaka Tunduma inajengwa ya njia 4. Kwa hiyo mnaweza kuona ni kwa jinsi gani serikali yetu, serikali ya awamu ya sita inavyotujali. Kwa hiyo haya masuala ya foleni hapa, mkisikia Tunduma foleni, foleni itakuwa ni hadisi. Hii barabara itakapojengwa njia 4 itakuwa ni hadisi. TARURA. Mkoa umepokea jumla ya shilingi bilioni 42 na 77 milioni laki tisa sitini mia tatu hamsini na tisa na senti 36 na kwa ajili ya utengenezaji na ukarabati wa barabara kwa kipindi cha mwaka 2021/22. Mtandao wa barabara kimkoa ulikuwa na jumla ya kilomita 3341, ambapo lami ni kilomita 14.5 na changarawe kilomita 672.8. Barabara za udongo ni kilomita 2654, madaraja 200 na makaravati 1629. Kwa kipindi cha serikali ya awamu ya sita lami imeongezeka kufikia kilomita 23.9 kutoka kilomita 14.5. Changarawe imeongezeka kufikia kilomita 1102 na barabara za udongo zimeongezeka kufikia kilomita 2215.2. Madaraja yameongezeka kufikia madaraja 211 na makaravati yameongezeka kufikia 1949. Mtaona jinsi gani TARURA atakuja kuelezea hapa kwa undani ilivyofungua barabara ili kusudi wananchi wakulima wa mkoa wetu waweze kuchukua mazao yao ya mahindi, ya mpunga na mazao mengineyo ya shughuli zao za kiuchumi kirahisi kufikisha kwenye masoko. Sekta ya maji. Hapa tunazungumzia kampeni ya mama kumtoa mama ndoo kichwani. Mkoa umepokea jumla ya shilingi bilioni 38 milioni 639 laki sita na moja na mia moja na themanini na nne na senti 65 kwa ajili ya miradi ya maendeleo na ukarabati katika sekta ya maji. Hali ya upatikanaji wa maji safi kwa mwaka 2021 ilikuwa ni asilimia 54.3 vijijini na asilimia 44.5 mijini. Katika kipindi cha awamu ya sita, hali ya upatikanaji wa maji safi na salama imeongezeka kufikia asilimia 78.8 kutoka asilimia 54, 78.8 vijijini na asilimia 50.6 mjini. Hapa kuna miradi mingi ambayo unajua wakurugenzi watakuja kuidadavua zaidi kuonyesha namna gani hizi asilimia tunategemea mpaka kufikia mwisho wa mwaka zinaweza zikaskyrocket mpaka kufikia asilimia 100. Mama amedhamiria kweli kumtua mama ndoo kichwani. Sekta ya nishati ya umeme. Waandishi wa habari, natoa kwa kifupi, lakini wakurugenzi watakuja kudadavua kwa undani zaidi. Mkoa umepokea jumla ya shilingi bilioni 18 milioni 328 laki moja na ishirini na sita elfu mia tatu kumi na sita ambapo shilingi bilioni 14.5 ya utekelezaji ni za utekelezaji wa miradi ya maendeleo na shilingi bilioni 3.8 ni kwa ajili ya matengenezo. Wananchi wanaendelea kupewa elimu ya umuhimu wa umeme katika kaya ili waweze kuomba kuunganishwa na umeme. Napenda kusisitiza hapa, wananchi wa mkoa wa Songwe wanatakiwa waelewe vijijini kwamba tayari TARURA kama nitakavyoeleza, REA, umeme wa REA umeshafika vijiji vyote mkoani kwetu. Hili ni jambo kubwa sana, kwa maana umeme umefika kona zote. Alikuja rafiki yangu mmoja kutoka nchi ya nje moja hapa akanambia haamini Tanzania the way it is, kwamba umeme mpaka kijijini kwenye nyumba za majani, nyumba za tope, kuna mita iko nje. Hakuamini. Huyu mtu hakuamini. Actually kutoka mbali, ametoka Kenya, anasema this is wonderful. Lakini yote ni kazi ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Naendelea kuelezea. Kwa mwaka 2021/22 Mkoa ulifanikiwa kuwasha vijiji 43 kati ya vijiji 170 ambavyo vilikuwa havina umeme, sawa na asilimia 25.3 kupitia mradi wa REA. Mradi huu ulikuwa na gharama ya shilingi bilioni 25.09. Kwa kipindi cha kuishia mwaka jana Disemba, mkoa umefanikiwa kuwasha vijiji 127 katika vile vijiji 43 vilivyokuwa havibaki kupata mradi wa REA na kufanikia kuwasha umeme katika vijiji vyote mkoa wa Songwe. Umeme umetambaa mkoani kwangu Songwe, umeme umetambaa. Hoja hapa sasa ni wananchi kuomba wafungiwe umeme. Tunatakiwa sisi kama serikali na wananchi wote mpaka viongozi wa vijiji pamoja na chama tukamatane pamoja kuwahamasisha wananchi waweze kufungiwa umeme. Na hili sasa linatuongezea kwamba hali ya uwekezaji utawezekana, kwa sababu umeme ni kitu kimoja cha msingi sana kwenye uwekezaji. Kwa hiyo nafikiri hata uwekezaji, karibuni sana Songwe, umeme uko katika kila kona. Kwa kipindi cha Disemba 23 mkoa umefanikiwa, aidha kwa kipindi cha mwaka 2021 mkoa ulifanikiwa kujenga line kubwa ya kilovolt 33 dedicated line yenye urefu wa kilomita 62 kutoka Iyunga hadi Mlowo Karasha. Mradi huu uligharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.9 za Kitanzania na kujenga njia za mchepuko 4, 4 outgoing feeders, na kugharimu kiasi cha shilingi milioni 797.5 za Kitanzania, pamoja na kujenga kituo cha switch Mlowo switching eneo la Karasha. Hizi zote ni jitihada za kuwekeza umeme, kuhakikisha paka hata wawekezaji wakubwa wanaweza wakaja na kuwekeza mitambo na tukaweza kupata wawekezaji, kwa maana private sector ikaweza kufunguka zaidi. Hizi jitihada Mheshimiwa Rais anasisitiza, na wananchi kwa maana serikali ya mkoa wa Songwe tunawawekea mazingira safi ya uwekezaji kuja kuwekeza. Kwa kipindi cha mwaka 2022-2023 serikali inatarajia kujenga laini kubwa yenye msongo wa kilovolt 400 kupitia mradi wa TAZA kutoka Iringa hadi Sumbawanga kupitia mkoa wa Songwe. Hivyo mkoa unatarajia kujenga kituo cha kupoza umeme substation kitakachokuwa na transformer mbili. Naambiwa Kiswahili cha transformer ni mashine umba. Mlikuwa mnajua mashine umba? Najifunza Kiswahili kila siku hapa. Ni transformer mbili zenye uwezo wa kutumia kilovolt 200, megavolt 250 katika kijiji cha Nkangamo wilaya ya Momba. Na huu mradi tayari makandarasi wamekwisha saini mikataba na walishakuja kuripoti hapa wa kuanza kutandaza hizi nyaya ambazo zitatoka Iringa kuja mpaka huku. Ina maana sasa hivi, na kama mtakavyojua mkoa wetu tayari kimkakati tunaweka special economic zone Tunduma, na umeme utafika huku Nkangamo wa kilovolt 400 ili kusudi wawekezaji wakubwa mje mwekeze. Kutakuwa na maeneo ya kujenga viwanda, kutakuwa na maeneo ya kujenga viwanda vikubwa, viwanda vidogo, lakini pia na mahoteli na kadhalika. Kwa hiyo nawatangazia kwamba tuna mkakati wa kujenga special economic zone, umeme utakuwepo. Huu mkataba wa kandarasi tayari wameshaanza kufanya survey ya maeneo kutandika nyaya. Karibuni sana. Jitihada za Mama Samia, rais wetu, jemedari wetu, anataka Tanzania ifunguke ili kusudi wa Tanzania wote waweze kuwekeza sehemu yote. Sekta ya uchumi na uzalishaji, naanza na kilimo. Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, mkoa umepokea jumla ya shilingi milioni 103.3 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi milioni, I mean, zilikuwa bilioni 103.3. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 75 milioni 148 na 380 ni dhamana ya ruzuku ya mbolea kwa wakulima 109,373, ambapo jumla ya tani 111,000 za mbolea zimetumika kwenye mashamba ya wakulima katika kipindi cha awamu ya sita. Shilingi bilioni 1 milioni 175 988 na 600 zipo kwa ajili ya ujenzi wa bwawa la umwagiliaji Kasinde, na shilingi bilioni 2 100 zimewekwa kwa sababu ya kuboresha hali ya maji kwenye bwawa la Kamsamba, ambapo upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa mabonde hayo unaendelea, ambapo kukamilika kwa mabwawa haya eneo la umwagiliaji litaongezeka kutoka ekari 68,000 hadi ekari 108.5.
Pikipiki 201 zenye thamani ya shilingi milioni 640 zimegawiwa kwa maafisa ugani wa kilimo 201 ili kuweza kuhamasisha shughuli za kilimo. Vipima afya vya udongo vine vyenye thamani ya shilingi milioni 146 33 elfu vimenunuliwa na serikali na kugawiwa halmashauri za Momba, Mbozi, Songwe na Ileje. Kilimo kinahitaji sana upimaji wa udongo kuweza kujua ni mazao gani ambayo yatashamiri katika maeneo lipi. Kwa hiyo mashine hizi zimeshagawiwa huko kwenye wilaya hizo, na shilingi milioni 240 za ununuzi wa magari mawili kwa ajili ya tume ya umwagiliaji mkoa na mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika. Kwa hiyo magari mawili yamekuja kwa tume ya umwagiliaji na mrajisi wa vyama vya ushirika. Hizi fedha zote zinatoka serikalini, ndugu waandishi, na ni kuonyesha jinsi gani sekta zote zimeguswa na serikali ya awamu ya sita. Sekta ya mifugo na uvuvi. Kabla ya kipindi cha awamu ya sita, mkoa ulikuwa na majosho 18, maafisa ugani mifugo bila vyombo vya usafiri na miundombinu ya masoko ya mifugo isiyo bora itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo katika kuboresha sekta ya mifugo na uvuvi, serikali ya awamu ya sita ilitoa jumla ya shilingi bilioni 9 milioni 653. Kati ya fedha hizo zimetumika kujenga majosho 26 yenye thamani ya shilingi milioni 538. Yamejengwa na kufikia majosho 44. Na dawa za kuogeshea mifugo zenye ruzuku lita milioni 1.3 zenye thamani ya shilingi milioni 47, milioni 1.27. Jumla ya pikipiki 33 zimegawiwa kwa maafisa ugani mifugo zenye thamani ya shilingi milioni 99. Ujenzi wa minada mkubwa wa kimataifa wa Kakozi wenye thamani ya shilingi bilioni 8 milioni 645, ujenzi unaendelea. Ujenzi wa mnada wa Nzoka shilingi milioni 259. Ununuzi wa boti za kufanyia doria Ziwa Rukwa kwa shilingi milioni 65. Kwa hiyo utaona hapa kwenye uvuvi Mheshimiwa Rais ametuletea fedha ya kuweka miundombinu ya kuwezesha watu kuweza kufuga, lakini pia soko la kimataifa la kuuzia mifugo fedha zimekuja, lakini tuna machinjio, fedha za machinjio ya kimataifa pia yanaendelea ambayo karibu yanakamilika. Kwa hiyo mkoa wetu wa Songwe kwa kifupi, Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana, amegusa kila eneo. Sekta ya maliasili na mazingira ya utalii. Karibu namaliza jamani, siwachoshe na sidhani kama mtachoka kwa sababu fedha zilizokuja ni nyingi, naweza nikaongea hapa mpaka asubuhi hapa. Nimeweka tu summary yake hapa. Sekta ya maliasili, mazingira na utalii. Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, mkoa umepokea jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 291 500 na 500 kwa ajili ya miradi ya ujenzi wa mabwawa mawili ya kuhifadhi maji ya matumizi ya nyumbani, kunyweshea mifugo na bustani. Bwawa la Muko ambalo limegharimu shilingi bilioni 1 milioni 690 na bwawa la Chiwanda limegharimu shilingi bilioni 1 milioni 300. Katika halmashauri ya wilaya ya Momba ambapo takriban watu wapatao 26,120 na mifugo 6,039 wananufaika na mradi huo katika vijiji vya Mengo, Chiwanda, Mkangamo na Isanga. Sekta ya viwanda ya mwisho hii. Katika sekta ya viwanda mwaka 2021 mkoa ulikuwa na jumla ya viwanda 2568 ambapo hadi sasa mkoa una jumla ya viwanda 2738 sawa na ongezeko la viwanda 170 ndani ya kipindi cha miaka mitatu. Ni expansion kubwa sana hii. Kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2021 mkoa umepokea shilingi bilioni 2 milioni 258 laki 9 na sabini kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya masoko na ofisi za machinga. Soko la machinga Tunduma shilingi milioni 383, ujenzi wa kituo cha urasimishaji na uendelezaji biashara shilingi milioni 94 laki 5 na 17, ujenzi wa soko la ufadhili wa Komesa Tunduma shilingi bilioni 1 milioni 767 na ujenzi wa ofisi ya machinga Vwawa shilingi milioni 10. Kwa kweli naweza nikaongea mpaka kesho. It's billions, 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 billions. Hela nyingi Mheshimiwa Rais analeta na bado anaendelea kuzileta. Ujenzi unaendelea kila mahali ukienda mkandarasi yuko site. Kila mahali ukienda mkandarasi yuko site. Sisi hapa watumishi wa serikali tumesha kuwa sasa hivi nafikiri naweza nikafanya mtihani wa engineering nikapata hata hiyo degree kama ni cheti cha engineering kwa kukagua miradi. Kila siku asubuhi unakagua miradi, lazima uanze kujua pima maji na pimaje. Unajua nikianza kuongea hapa sitamaliza. Mheshimiwa Rais wetu. Tumshukuru sana na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza kutukumbuka Watanzania, kutuletea maendeleo wa Tanzania, na bado anaendelea. Tunatakiwa kumpongeza sana rais wetu kwa haya yote anayofanya kwa ajili ya Watanzania, na tunatakiwa tuwe mabalozi wazuri wa kutangaza na kuweza kumwelezea haya mazuri yote anayofanya. Tanzania oye! Rais Samia oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi tena, tuongeze makofi tafadhali. Sasa ni mkurugenzi wa Mbozi, baadaye Songwe. Baada ya Songwe, Momba, Ileje na tutahitimisha na Tunduma.
Naitwa Abdalla Hamisi Nandonde, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Songwe, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe, katibu mwenezi, katibu tawala mkoa, kamati ya ulinzi na usalama mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, mwakilishi wa msemaji mkuu wa serikali, makatibu tawala wasaidizi mkoa, wakurugenzi wa halmashauri, wataalamu kutoka taasisi za umma ndani ya mkoa, wataalamu kutoka ofisi ya msemaji mkuu wa serikali, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na bwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, halmashauri ya wilaya ya Mbozi ina ukubwa wa kilomita za mraba 3404. Wilaya ina jumla ya wakazi 510,599, ambapo kati yao 241,636 ni wanaume na 268,936 ni wanawake. Na shughuli kuu za uchumi zinajumuisha kilimo, ufugaji, biashara, uchimbaji mdogo wa madini ya marumaru, chokaa, makaa ya mawe na udongo unaotumika kwa ajili ya utengenezaji wa saruji. Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukutana siku ya leo tukiwa na afya njema na kuwa tayari kuwafikishia wananchi wetu taarifa ya mafanikio ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu waandishi wa habari, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka mitatu imepata mafanikio makubwa sana katika eneo la utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mafanikio haya yanatokana na azma ya Mheshimiwa Rais kutaka kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Ndugu waandishi wa habari, kwa kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, halmashauri ya wilaya ya Mbozi imepokea jumla ya shilingi bilioni 30,911 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, ambapo fedha hizi zimeelekezwa katika sekta zifuatazo. Elimu msingi. Ndugu waandishi wa habari, kwa kipindi cha miaka mitatu halmashauri ya wilaya ya Mbozi imepokea jumla ya shilingi bilioni 3,284 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya elimu msingi, ambapo tumefanikiwa kukamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa 73 ikiwemo 67 vya kawaida na 6 vya elimu ya mfano katika shule za msingi 20. Lakini wakati serikali ya Mheshimiwa Rais Samia inaingia madarakani kulikuwa na shule 179 na sasa kuna shule 186 za msingi, sawa na ongezeko la shule 7 zikiwemo shule mbili za mfano za Dr. Samia na Mlonga. Ndugu waandishi wa habari, elimu sekondari. Katika kipindi cha miaka mitatu halmashauri ya wilaya ya Mbozi imepokea jumla ya shilingi bilioni 6,758 kwa ajili ya ujenzi miundombinu mbalimbali ya elimu sekondari. Katika kipindi hicho tumefanikiwa kujenga madarasa 246, maabara 26, maktaba 6, majengo ya tehama 6, majengo ya utawala 6 na nyumba za watumishi 6. Na wakati serikali ya Mheshimiwa Samia ilikuwa inaingia madarakani tulikuwa na shule za sekondari 45 za serikali na sasa hivi tuna shule 52 za serikali. Kuna ongezeko la shule 7. Katika sekta ya afya, ndugu waandishi wa habari, ndani ya kipindi cha miaka mitatu halmashauri ya wilaya ya Mbozi imepokea jumla ya shilingi bilioni 4,922 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya afya. Fedha hizi zimetumika kuendeleza ujenzi wa vituo vinne vya afya ambapo ni Hezia, Itaka, Ndolezi na Nambinzo. Wakati serikali ya Mheshimiwa Samia inaingia madarakani tulikuwa na zahanati 76 na sasa hivi tuna zahanati 90, na tulikuwa na vituo vya afya vinne na sasa tuna vituo vya afya vinane, sawa na ongezeko la asilimia 100. Lakini pia hela za vifaa tiba na madawa tumepata bilioni 1.2 na milioni 900 kwa ajili ya ukarabati wa hospitali kongwe ya wilaya yetu ya Mbozi. Ndugu waandishi wa habari, katika sekta ya maendeleo ya jamii, katika kipindi hiki cha miaka mitatu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, halmashauri imefanikiwa kukopesha bilioni 1 na milioni 315 kwa vikundi 172 vikiwemo 45 vya vijana, 106 vya wanawake na 21 vya watu wenye ulemavu. Sekta ya utawala na utumishi. Ndugu waandishi wa habari, halmashauri ya wilaya ya Mbozi imefanikiwa kuajiri watumishi wapya 410 Na kuwapandisha vyeo watumishi 3211 na kubadilisha miundo watumishi 182. Lakini pia tumepokea fedha bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la utawala, lakini pia watumishi wa sekta ya kilimo wamepatiwa pikipiki 92 ambazo zimetolewa na serikali ya Mama Samia. Ndugu waandishi wa habari, eneo la ukusanyaji wa mapato. Halmashauri ya wilaya ya Mbozi mwaka 2021/22 ilikuwa inakusanya bilioni 2.7 na 23/24 na imefikia ukusanyaji wa bilioni 4.3 sawa na ongezeko la asilimia 59. Katika sekta ya kilimo, ndugu waandishi wa habari, katika kipindi cha uongozi wa Mama Samia, serikali imefanya mapinduzi makubwa katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, ambapo halmashauri imeweza kusajili wakulima 93,178 kwenye mfumo wa mbolea za ruzuku. Kabla serikali inaingia madarakani Mama Samia, mbolea ilikuwa inauzwa 130,000, lakini sasa hivi imeshuka mpaka shilingi 76,200, ambapo hali hii imepelekea ongezeko la uzalishaji wa mahindi kutoka tani 185,310 mpaka tani 253,926 sawa na ongezeko la tani 68,616. Ndugu waandishi wa habari, asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa jina naitwa CPA Cecilia Kavishe, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Songwe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa, katibu tawala wa mkoa, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ya Mbozi, mwakilishi msemaji mkuu wa serikali, makatibu tawala wasaidizi wa mkoa, makatibu tawala wa wilaya, wakurugenzi watendaji wa halmashauri, wataalamu kutoka taasisi ya umma na ndani ya mkoa, wataalamu kutoka ofisi ya msemaji mkuu wa serikali, waandishi wa habari, waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, wilaya ya Songwe ina eneo la kilomita za mraba 16,070. Kwa sensa ya mwaka 2022 kulikuwa na wakazi 229,129. Na shughuli kuu katika wilaya yetu ya Songwe ni shughuli za kiuchumi, zipo kilimo, ufugaji, uvuvi, madini, utalii, uwindaji pamoja na uvunaji wa misitu. Halmashauri imefanikiwa kutekeleza miradi mbalimbali ambayo ina takribani bilioni 23 ambazo tumeweza kuletewa na serikali yetu ya awamu ya sita, Dr. Samia Suluhu Hassan. Na fedha hizo zimeenda kutekeleza miradi mbalimbali katika sekta tofauti ambayo ni sekta ya elimu msingi na sekondari, afya, kilimo, mifugo, uvuvi na uwezeshaji uchumi wa wananchi. Tukianza kabisa na sekta ya elimu sekondari. Katika wilaya yetu ya Songwe, kabla ya serikali ya awamu ya sita tulikuwa na jumla ya shule 11, lakini sasa tuna shule 16, kitu ambacho moja kwa moja tumepeleka huduma karibu na wananchi. Ndio maana unakuta kwamba hata ongezeko la uandikishaji pamoja na wanafunzi kuongezeka katika shule. Lakini pia tulikuwa na madarasa 131, ila kwa sasa tuna madarasa 261. Yote hiyo ni serikali yetu ya awamu ya sita kuweza kuleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Lakini pia madarasa katika maabara kwa serikali ya awamu ya sita tulikuwa na kabla ya serikali ya awamu ya sita tulikuwa na maabara 29, lakini kwa sasa tuna maabara 38, ni ongezeko la asilimia 31 ambako zimeongezeka maabara 9. Matundu ya vyoo, hapa ndo serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa pia. Ukiangalia tulikuwa na matundu ya vyoo 120 tu kwa wilaya yetu ya Songwe, lakini sasa tunaongelea matundu ya vyoo 287 ambapo ni ongezeko la asilimia 134. Tupige kwa kweli, kazi imefanyika na serikali yetu ya awamu ya sita. Nyumba za walimu, tulikuwa na nyumba za walimu kwenye sekta hii ya elimu ya sekondari, nyumba za walimu 54, lakini mpaka sasa tuna nyumba 58 ambao ni sawa na ongezeko la asilimia 6. Kwa hiyo walimu wetu wanakaa kwenye makazi mazuri. Kwa kweli serikali inaendelea kufanya kazi nzuri ndani ya serikali yetu ya awamu ya sita. Ukiangalia tulikuwa hatuna maktaba hata moja katika shule zetu zote 11 awali, lakini sasa kwenye shule 16 tuna maktaba zetu 2 katika shule za sekondari ambako ni shule ya Mulugo pamoja na Sambila.
Vyumba vya TEHAMA, tulikuwa hatuna kabisa chumba chochote cha TEHAMA. Kwa sasa tuna vyumba vya TEHAMA katika shule zetu tatu. Udahili wa wanafunzi, kabla serikali ya awamu ya sita tulikuwa na udahili wa wanafunzi 1633, lakini sasa hivi tuna udahili 2531. Kwa kweli hii yote ni kwa sababu ya miundombinu ambayo imejengwa na serikali yetu ya awamu ya sita. Mdondoko, tumeshaona kwamba mdondoko ulikuwa unasababishwa na umbali, labda wanafunzi hao kuwa shule ikiwa mbali, lakini sasa hivi kabla ya serikali ya awamu ya sita tulikuwa na mdondoko 631, lakini sasa tuna mdondoko wa wanafunzi 118. Kwa kweli kazi imefanyika kubwa, na ndio maana pia hata ile rate ya wanafunzi kutokuwepo shuleni imepungua za kwa asilimia 81. Kwa kweli ni kazi kubwa sana. Idadi ya walimu pia, mpaka kabla ya serikali ya awamu ya sita tulikuwa na walimu 116 kwa sekta ya elimu ya sekondari, lakini sasa tuna walimu 225 ambapo tuna walimu wapya 59 kwa serikali yetu ya awamu ya sita. Kwa kweli imefanya kazi kubwa. Ufaulu ulikuwa asilimia 76. Tunaposema ufaulu ni daraja la kwanza mpaka la nne, tulikuwa na asilimia 76. Leo tunavyoongea hivi tuna asilimia 90. Yote hiyo ni miundombinu mizuri na wanafunzi wanasoma na walimu wapo wa kutosha. Tukiingia elimu ya msingi tulikuwa na shule 58, ila kwa sasa tuna shule 62. Tuna ongezeko la shule 9 ambao ni sawa na asilimia 17. Yote hiyo ni fedha ambazo tumezipokea katika zile ambazo nimezitaja, ambazo ni zaidi ya bilioni 23 ambazo tumezipokea. Lakini pia tumeanzisha, ukiangalia kwa wilaya yetu ya Songwe, tumeanzisha vituo shikizi 8 ambapo ukiangalia tuna shule 62 tu, lakini mwakani tunategemea pia hii shule 8 kuwa shule kamili. Kwa hiyo tunaendelea kuwapelekea huduma karibu wananchi ili kutatua changamoto za umbali kwa wanafunzi. Madarasa tulikuwa nao 402, kwa sasa tuna madarasa 504 ambapo madarasa 102 ni ongezeko la asilimia 25.4. Kwa kweli fedha tumezipokea nyingi zaidi ya bilioni 2.2 katika eneo la ujenzi wa madarasa ya shule ya msingi. Pia tuna nyumba za walimu ambazo kabla serikali ya awamu ya sita tulikuwa na nyumba za walimu 195, ila kwa sasa tuna nyumba 229 sawa na asilimia 17, zimeongezeka nyumba 34. Hiyo ni serikali ya awamu ya sita imefanya kazi, tumepokea zaidi ya milioni 300. Matundu ya vyoo shule za msingi tulikuwa na matundu ya vyoo 781, ila kwa sasa tuna matundu zaidi ya 982 ambapo ni zaidi ya asilimia 26. Tumeongeza matundu 201 na tumepokea zaidi ya milioni 580 kwa ajili ya ujenzi tu wa matundu ya vyoo. Ukiangalia zamani, hata kama mnafahamu, ni kwamba tulikuwa tukienda chooni tunakuwa na foleni kubwa sana, lakini sasa hivi kwa wilaya ya Songwe kwa kweli tumeweza kutatua changamoto kwa asilimia kubwa sana kwenye eneo la matundu ya vyoo. Lakini pia tuna idadi ya walimu, tunaendelea kuongeza walimu katika serikali yetu ya awamu ya sita. Tulikuwa na idadi ya walimu 468, kwa sasa tuna walimu 548, tumeongeza walimu 116 sawa na asilimia 25, na serikali inaendelea kutuletea walimu wapya. Mdondoko tuliongelea kule kwenye sekondari, hapa kulikuwa na mdondoko zaidi ya 1291. Mdondoko kwa sasa tuna 860, na huu 860 naamini serikali ya awamu ya sita tunaenda kufuta kabisa, kwa sababu tumeanzisha shule shikizi ambao ndo changamoto kubwa kwa umbali wa wanafunzi kutembea. Kwa hiyo naamini tutaenda kumaliza hili tatizo kabisa kwa wilaya yetu ya Songwe. Darasa la awali tulikuwa tunaandikisha wanafunzi 5800, lakini kwa sasa tunaandikisha wanafunzi 6114. Yote hii ni kwa sababu ya miundombinu ambayo tumewekeza kwenye serikali yetu ya awamu ya sita. Tukienda sehemu nyingine ni ufaulu. Ufaulu umeongezeka kwa asilimia 3.9, tumetoka kwenye asilimia 74 tumeenda kwenye asilimia 78. Kwa kweli yote haya ni kwa sababu tumewekeza hela nyingi kwenye sekta ya elimu, kwa sababu sekta ya elimu tu, kwa elimu primary, shule za msingi tumeweza kupokea zaidi ya bilioni 3.8 kwenye serikali yetu hii ya awamu ya sita. Kwa kweli ni kazi kubwa sana inayoendelea kufanywa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu. Ni kazi kubwa sana. Sekta ya afya, kwa kweli hapa pia tumeupiga mwingi sana. Sekta ya afya tumeweza kupokea zaidi ya bilioni 5.5 kwa wilaya yetu ya Songwe. Tukienda kwanza kabisa, tunaendelea kushukuru kwa sababu tulikuwa hatuna hospitali.
Sasa hivi tuna hospitali na inafanya kazi na wananchi wetu wa Songwe wanaipenda sana hospitali yetu kwa sababu ina huduma nzuri na tumeletewa watumishi wa kutosha. Nyumba za watumishi. Nyumba za watumishi kabla serikali ya awamu ya sita tulikuwa na nyumba 41 na sasa tuna nyumba 44 ambako tumeweza kupokea milioni 90 kwa serikali yetu ya awamu ya sita. Kituo cha afya kwa wilaya ya Songwe tulikuwa na kituo cha afya kimoja tu, lakini sasa tuna vituo vya afya vitano na tumepokea jumla ya bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya na vinafanya kazi. Kwa kweli tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunaahidi tutaendelea kusimamia sisi kama uongozi wa halmashauri ya Songwe. Pia zahanati na vituo vya afya. Ukiangalia vituo vya afya ni vituo vya afya ambavyo viko kwenye kata, huwa bado kwenye vijiji ya vijana, yaani bado ile umbali kwa mwananchi inakuwa ni mbali sana. Lakini pia tumeboresha kwenye sehemu sekta ya zahanati ambazo zipo ndani ya vijiji. Ukiangalia tulikuwa na 26 lakini sasa hivi tuna 34. Na sisi ukiangalia tuna vijiji 43. Kwa hiyo tupo mbioni kukamilisha kwenye kila kijiji katika vijiji 43. Na hapa pia serikali yetu ya awamu ya sita imetuletea jumla ya milioni 400 kwa ajili ya umaliziaji wa zile zahanati. Kwa hiyo nafikiri kwamba mpaka mwisho wa serikali yetu ya awamu ya sita tutakuwa tumemaliza vijiji vyetu 43 na ndio mkakati katika halmashauri yetu ya Songwe. Miundombinu ya vyoo vya usafi ni katika zahanati 10 tumeweza kupokea. Awali ilikuwa ni zahanati 10 lakini zimeongezeka mpaka zimefika zahanati 24 zimepokea fedha jumla ya milioni 656 ni kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa vyoo kwenye eneo la sekta ya afya kwenye maeneo ya zahanati. Vifaa tiba. Hapa kwa kweli pia tumefanya kazi kubwa sana kwa awamu ya sita. Tumeweza kupokea fedha kwa ajili ya vifaa tiba bilioni 1.1. Lakini pia upatikanaji wa dawa kwa wilaya yetu ya Songwe mpaka sasa tuko asilimia 96. Jengo la huduma za dharura tulikuwa hatuna kabisa. Sasa hivi tuna jengo letu la dharura la huduma za dharura, na kama mnavyofahamu sisi wilaya ya Songwe pia tuna shughuli ya madini. Kwa hiyo kujengwa jengo hili ni sahihi kabisa katika wilaya yetu ya Songwe. Pia tuna mashine ya kisasa digital x-ray machine katika hospitali yetu ya wilaya ambayo kwa sasa inafanya kazi na wananchi wetu wa wilaya ya Songwe wanahudumiwa. Idadi ya watumishi wa afya walikuwa 191. Ndani ya miaka mitatu ya Mama Samia tuna jumla ya watumishi 266 ambapo wameongezeka 75 na kazi bado inaendelea. Huduma ya kinywa na meno tulikuwa hatuna, lakini mwaka jana tumepokea milioni 100 kwa ajili ya hospitali yetu ya wilaya na tumeweza kununua vifaa kwa ajili ya kupata huduma ya kinywa ambayo inapatikana kwenye hospitali yetu ya wilaya. Pia tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea pia magari kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali kwenye elimu pamoja na sekta hii ya afya. Tumeweza kupokea gari la wagonjwa, lakini pia pamoja na gari la usimamizi kwenye eneo la afya. Utawala. Watumishi ajira mpya waliopokelewa mpaka sasa kwenye serikali yetu ya awamu ya sita ni 336, lakini pia waliopanda vyeo ni 258 na waliolipwa fedha mpaka sasa tumelipa milioni 425 malimbikizo ya watumishi, kitu ambacho kwa kweli ni kazi kubwa sana imeendelea kufanyika. Na pia tumeweza kupata pikipiki kwa ajili ya watendaji wa kata 15 na nyingine tumenunua na mapato ya ndani. Serikali imegawa jumla ya vishikwambi 773 kwa walimu wote. Kwa kweli ni kazi kubwa sana. Sasa hivi mwarahisishia sana walimu wetu hata kuwatumia taarifa mbalimbali ndani ya vishikwambi vile. Kilimo, tumepokea jumla ya bilioni 29 kwenye eneo la mbolea za ruzuku. Shughuli kubwa pia katika wilaya yetu ya Songwe ni kilimo. Tulikuwa tunapokea tani 300 kabla serikali ya awamu ya sita, lakini sasa hivi tunapokea tani 2000. Ni ongezeko la asilimia 567. Sijui kama mnaelewa kwamba asilimia 567. Vyombo vya usafiri wa afisa maugani. Kabla ya hapo serikali ya awamu ya sita, wilaya ya Songwe maafisa ugani wawili tu ndo walikuwa na pikipiki, lakini tunapoongea hivi wote 32 wana pikipiki. Hiyo ndio serikali ya awamu ya sita. Katika wilaya yetu ya Songwe tulikuwa tuna mfumo wa stakabadhi ghalani, lakini kwa serikali yetu ya awamu ya sita tuna mfumo wa stakabadhi ghalani ambao umefanya vizuri kwa asilimia 100 kwa mwaka wa fedha uliopita, ambapo wakulima wameweza kufaidika zaidi ya bilioni 28, ambako waliuza zaidi ya tani milioni 7. Kwa kweli kazi hii imefanyika ndani ya serikali yetu ya awamu ya sita. Usaili wa vyama vya msingi. Kabla ya serikali ya awamu ya sita Tulikuwa na usajili wa AMCOS 5 tu, lakini leo tunavyoongea hivi tuna usajili wa AMCOS 51. Yote hii ni serikali ya awamu ya sita inafanya kazi. Mifugo 30,000 ndio ilikuwa tu inapatiwa chanjo, lakini sasa hivi tunavyoongea hivi wilaya yetu ya Songwe mifugo inayopatiwa chanjo ni zaidi ya 350,000. Kwa kweli ndio serikali ya awamu ya sita na kazi inaendelea. Ndugu waandishi wa habari, naendelea kwenye eneo la uvuvi. Tulikuwa tuna takwimu sahihi kwenye eneo la uvuvi, lakini tumeweza kuletewa wataalamu wawili ndani ya wilaya yetu na wanafanya kazi nzuri. Sasa hivi tuna takwimu zote za vifaa, vyombo vyote ambavyo vya uvuvi vinavyosajiliwa ndani ya ziwa letu kwa upande wa Songwe. Kwa hiyo ni kazi pia kubwa ambayo imefanyika. Kwa sasa hivi pia tunafahamu kabisa takwimu za wavuvi ndani ya ziwa letu kwa upande wa Songwe. Viwanda, tulikuwa na viwanda tu 330, lakini sasa tuna jumla ya viwanda 360. Hii yote ni kusogeza huduma mbalimbali kwa wananchi pamoja na kutoa ajira kwa wananchi wetu wa wilaya ya Songwe. Pia tuna eneo la maendeleo ya jamii ambako ni eneo la mikopo kwa makundi maalum. Tumeweza kutoa ndani ya miaka hii ya serikali ya awamu ya sita, tumeweza kuhudumia makundi maalum ambayo ni vijana, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu zaidi ya milioni 821, na kweli kazi hizi zinaonekana ndani ya wilaya yetu. Lakini pia ndugu waandishi wa habari, kuwezesha kaya maskini kwa wilaya yetu ya Songwe. Kabla ya hapo zilikuwa zinawezeshwa kaya, tulikuwa tunaletewa kuwezesha kaya maskini zaidi ya bilioni 1.8, lakini kabla ya hapo tulikuwa tunawezesha kaya 18,314, lakini sasa hivi tunakaribia kaya 20,920. Kwa kweli ndio kazi inayofanyika kubwa sana ndani ya wilaya yetu ya Songwe. Mapato. Katika wilaya yetu ya Songwe, eneo la mapato tumeweza kupanda kwa asilimia 10.9. Tulikuwa tunakusanya bilioni 3 na milioni 72, lakini tunavyoongea hivi tuna bajeti ya bilioni 4, lakini mwaka jana tumekusanya bilioni 3.7 ambayo tunaamini ndani ya miaka michache tu tutafika hata bilioni 5 ndani ya wilaya yetu ya Songwe. Kwa kweli tunafanya kazi kubwa sana. Ndugu waandishi wa habari, mwisho naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Songwe kumshukuru na kumpongeza kwa dhati Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutupatia fedha nyingi na utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo nimeweza kuelezea katika wilaya yetu ya Songwe. Mheshimiwa Rais wetu amedhihirisha kuwa yeye ni kiongozi bora mwenye nia ya maono makubwa kuleta maendeleo ya Tanzania. Tunamwombea baraka na Mwenyezi Mungu ampe afya njema katika na maisha marefu. Naomba kuwasilisha.
Mimi majina yangu ni Fabiani Manoza Saidi, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Momba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Katibu wa CCM Songwe, mwenezi wetu wa CCM Songwe, katibu tawala, msemaji wetu wa serikali kwa uwakilishi, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wajumbe wa kamati za ulinzi na usalama wa mkoa na wilaya, waheshimiwa waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa waandishi wa habari, kama nilivyotangulia kusema, mimi ni mkurugenzi wa wilaya ya Momba. Momba ni halmashauri mpya, ilianza mwaka 2012. Kwa hiyo kama ni mpya na mahitaji ya wananchi nayo ni makubwa sana. Kwa hiyo halmashauri hii kwa ujumla wake ina ukubwa wa mita za mraba 58,500, mita za mraba 5856, lakini kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi, halmashauri ya wilaya ya Momba ina wakazi 259,871. Kwa shughuli za uchumi, shughuli kubwa kwetu kule ni kilimo, na kilimo kikubwa ni mpunga. Tunalima mahindi, mtama, ufuta na mazao mengine ya chakula na ya biashara. Lakini pia shughuli zingine ndogo ndogo kama shughuli za mifugo kwenye baadhi ya kata, uvuvi kwenye kata zile zinazozunguka ziwa Rukwa. Lakini pia tuna shughuli ndogo ndogo za ujasiriamali, na hadi sasa tumeweza kusajili wajasiriamali 3,600. Shughuli ya kilimo inachukua 95% ya shughuli zote za uchumi za wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Momba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu waandishi wa habari, naomba nianze kwa kuwasilisha taarifa hii ya utekelezaji kwa kipindi cha miaka 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutaja fedha ambazo tumezipata kutekeleza miradi yetu ya maendeleo. Mpaka leo hii nazungumza, tumepokea fedha jumla ya shilingi bilioni 31.8 kwa mchanganuo ufuatao. Miradi ya elimu, elimu msingi na sekondari, tumepokea shilingi bilioni 8.3. Miradi ya afya tumepokea bilioni 10.3. Miradi ya kilimo, mifugo na uvuvi tumepokea shilingi bilioni 7.7. Miradi ya utawala, kwa maana pale kama nilivyosema ni halmashauri mpya, tumejenga jengo jipya la utawala, ofisi ya mkurugenzi mtendaji na watumishi wake, lakini kuna nyumba pia 20 za watumishi zimejengwa kwa jumla ya shilingi bilioni 5.3. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa mapato yetu ya ndani, mapato yetu bado sio makubwa sana, lakini tunakuwa kwenye ukusanyaji. Kwa kipindi cha mwaka 2021-22 halmashauri ilikisia kukusanya shilingi bilioni 1.5, lakini tulifanikiwa kukusanya shilingi bilioni 1.7. Mwaka 2022-23 tulipanga kukusanya bilioni 1.8, lakini tulifanikiwa kukusanya shilingi bilioni 2.3. Mwaka huu unaoendelea ambao hatujaukamilisha wa 2023-24 tulipanga kukusanya shilingi bilioni 1.8, lakini hadi sasa tumekusanya bilioni 1.2 sawa na 65%, na tunatarajia mpaka itakapofika mwezi Juni basi tutafika malengo na kuyavuka. Lakini pia kwa bajeti inayokuja ya mwaka 2024 na 25, sasa kwa trendi hii tumeona tujiongeze zaidi ili tuweze kuhudumia wananchi wetu, tutakusanya shilingi bilioni 3. Sasa kwa fedha hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilizozitaja zile bilioni 31 kutoka serikali kuu na hizi ambazo tumezikusanya kutoka kwenye mapato yetu ya ndani, tumeweza kutekeleza shughuli nyingi kama ifuatavyo na matokeo yake. Kwa upande wa shule za msingi, idadi ya shule imetoka shule 75 kufika shule 95. Idadi ya matundu ya vyoo 703 hadi 787. Walimu, nyumba za walimu 433 hadi 452. Idadi ya madawati kutoka 8375 na sasa tuna madawati 10295. Idadi ya shule za sekondari zimeongezeka kutoka shule 11 hadi shule 16. Idadi ya madarasa yaliyokuwepo shule za sekondari yalikuwa madarasa 109 na sasa tuna madarasa 217. Tuna matundu ya vyoo 173 kutoka 106. Idadi ya nyumba za walimu kwa shule za sekondari imeongezeka kutoka shule 64 hadi shule 71. Kwenye idara ya afya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu waandishi wa habari, zahanati zetu sasa ni 46 kutoka zahanati 42. Tuna vituo vya afya sasa ni 5 kutoka vituo vya afya 3.
Idadi ya nyumba za watumishi wa afya zimeongezeka hadi kufikia 62 kutoka 43. Takwimu hizi, ndugu waandishi wa habari, ni nyingi, lakini ningependa pia kusisitiza kwenye upande wa kilimo na mifugo tumepokea fedha nyingi sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa alisema serikali imepanga kutupa shilingi bilioni 8.65 kwa ajili ya utekelezaji wa soko la kimataifa pale kwenye kata ya Ndarambo, kijiji cha Kakozi. Sasa mpaka sasa serikali tayari imeshatupa shilingi bilioni 7.7, na fedha hizo tumeweza kujenga maghala makubwa kabisa yenye cubic mita 1013 kila ghala. Maghala hayo yako 6. Lakini pia tumeweza kujenga soko la wajasiriamali, tumeweza kujenga machinjio, tuna mnada wa kisasa na tuna plani sasa pale kutengeneza stendi. Kwa hiyo eneo lile litakuwa senta ya wafanyabiashara wakubwa wa kimataifa na wajasiriamali wetu wadogo wadogo wa ndani. Sasa likikamilika kama nilivyosema, machinjio peke yake yanao uwezo wa kuchinja ng'ombe 120 kwa siku, mbuzi 160 kwa siku, mbuzi au kondoo. Sasa unakuja kuona hapo, ndugu waandishi wa habari, kwa kanda hii ya nyanda za juu kusini, mradi ule ni mkubwa kuliko maeneo mengine yoyote. Sasa naomba nitumie fursa hii pia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waandishi wa habari, kuwakaribisha wawekezaji waje kuwekeza kwenye senta ile ya halmashauri ya wilaya ya Momba. Tunawatarajia sana waje wawekeze kwenye kunenepesha mifugo, waje wawekeze kwenye viwanda vidogo vidogo vya usindikaji wa nyama, lakini pia waje wawekeze kwenye viwanda vya usindikaji wa nafaka, mashine za kukoboa mpunga, mashine za kusaga unga wa mahindi. Tunataka kabisa tujitoe kwenye kuuza mazao ambayo hayajaongezwa thamani. Ukija halmashauri ya wilaya ya Momba sasa uje ununue mazao ambayo yameshaongezwa thamani na kupakiwa kwa ajili ya kula. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kusema hayo, naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwatendea haki wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Momba. Kwa kweli wanashukuru sana, na kwa sababu mimi kwa upande wa utekelezaji kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, basi na mimi nimuombe Mheshimiwa Rais aendelee kutupa fedha nyingi, tuendelee kutekeleza miradi mingi ili watu wetu maisha yao yaboreke. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa wa Songwe, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Songwe, Katibu wa Chama, Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa wa Songwe, Waheshimiwa wakuu wa wilaya ya Mbozi, Ileje, Momba na Songwe, Kamati ya Ulinzi na Usalama wa wilaya ya Mbozi, mwakilishi na msemaji wa serikali, katibu tawala mkoa na katibu tawala wilaya zote za mkoa wa Songwe, wakurugenzi wenzangu watendaji, wataalamu kutoka taasisi za umma ndani ya mkoa, wataalamu kutoka ofisi ya msemaji mkuu wa serikali, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo kuwa pamoja katika kuwasilisha taarifa fupi ya mafanikio ya serikali katika kutekeleza miradi ya maendeleo. Kwa majina naitwa Nuru Waziri Kindamba, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Ileje. Ndugu waandishi wa habari, wilaya yetu ya Ileje ina ukubwa wa mita za mraba 1908 na ikiwa na jumla ya wakazi 125,869 kwa mujibu wa sensa ya makazi ya mwaka 2022. Ndugu waandishi wa habari, wilaya yetu imeweza kukusanya au kupewa na serikali kiasi cha bilioni 23 na milioni 535 kwa mwaka 21 mpaka 23. Fedha hizi zimeenda kutekeleza miradi mbalimbali.
ikiwemo elimu, afya, kilimo, mifugo, uvuvi, uwezeshaji wa kiuchumi pamoja na utalii. Halmashauri yetu ya Ileje katika upande wa elimu imeweza kujenga vyumba vya madarasa vingi. Kwa upande wa shule za msingi imeweza kujenga vyumba vya madarasa 620 na kwa upande wa sekondari vyumba vya madarasa 62. Hii yote katika kuboresha mazingira bora ya wanafunzi wetu waweze kusoma na kupata elimu iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia tumeweza kujengewa mifumo ya vyoo ambayo pia imeboresha mazingira ya usafi, lakini pia kuepukana na maradhi mbalimbali ambayo yangeweza kutokea katika jamii yetu. Tumeweza kujengewa matundu ya vyoo kwa shule za sekondari matundu 75 na shule za msingi matundu 100. Pia katika kuboresha mazingira hayo tumeweza kufaulu katika sekta, katika vidato mbalimbali. Mfano, ufaulu wa shule matokeo ya kidato cha 4 tumeweza kusogea kutoka 77% hadi 91%. Kidato cha pili tumeweza kufaulu pia kwa kutoka 76% mpaka 81%. Na kidato cha sita ufaulu pia uliongezeka kutoka 95% mpaka 100%. Alikadhalika pia kwa upande wa shule za msingi ufaulu pia nao umeongezeka kutoka 60% mpaka 65%. Hii yote inatokana na kupunguza utoro kutokana na yale majengo au kutokana na miundombinu ambayo imewezeshwa na serikali ya awamu ya sita ya mama yetu ambaye pia ni mlezi wa watoto hawa. Pia tumeweza kupunguza umbali wa wanafunzi kutoka maeneo yetu, kwa sababu halmashauri yetu ya wilaya Ileje ni halmashauri ambayo ina milima na mabonde. Kwa hiyo wanafunzi walikuwa wakitembea umbali mrefu, lakini madarasa haya yameweza kusaidia, au shule hizi zilizojengwa zimeweza kusaidia kupunguza umbali, lakini pia mrundikano wa wanafunzi kukaa katika madarasa kwa wingi. Halmashauri ya Ileje kwa upande wa afya, ndugu waandishi wa habari, tumeweza pia kupata vituo vitatu ambapo 2021 tulikuwa na kituo kimoja cha binafsi cha hospitali ya Isoko, lakini pia tumeweza kujenga vituo viwili vya Itale na Ndola ili kuwaongezea au kuwakaribishia wananchi huduma za afya karibu. Hii pia imesaidia kupata huduma kwa sababu pia tumeweza kupata vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 34. Hii yote ni kazi ya Mama Samia kwa kuwa tumeweza kumsaidia mwanamke kujifungua katika mazingira bora, lakini pia wananchi kupata huduma sahihi na kwa wakati sahihi. Pia katika huduma ya afya tumeweza kuboresha hospitali yetu ya wilaya ambayo ilikuwa haina huduma ya wodi ya watu mahututi pamoja na huduma za mionzi. Kwa kutumia fedha ambazo tumezipata tumeweza kutoa huduma hizo na kazi inaendelea. Waheshimiwa ndugu waandishi wa habari, halmashauri yetu pia imeweza kupokea magari 6 ya wagonjwa yakiwa 4, lakini pia kusaidia huduma ya utawala magari 2. Hii yote ni kwa ajili ya kuboresha mazingira bora ya afya kwa wananchi wetu. Upande pia wa uvuvi tumeweza kuwa na mabwao. Upande wa kilimo, uvuvi na kilimo, halmashauri yetu imeweza kupokea fedha kwa ajili ya maafisa ugani ambao pia wameweza kuwezeshwa kupata pikipiki pamoja na vitendea kazi vya kupima udongo pamoja na huduma nyingine za kuwafikia wananchi kwa karibu. Halmashauri yetu ni halmashauri ambayo inazalisha pia mahindi kwa wingi, pareto kidogo pamoja na kahawa. Wananchi wetu wamesogezewa pia huduma za ushirika ambapo pia tuna AMCOS 26 hadi sasa, kwa sababu kipindi hicho pia hatukuwa na hizo AMCOS. Lakini pia Katika kuboresha hayo mazingira pia wakulima wameweza pia kuongezewa mbolea ruzuku ambayo imetoka tani 7,842 hadi 8,572 kwa mwaka huu wa fedha. Hivyo tunataraji kwamba tutapata mavuno sahihi, lakini pia wananchi watapata kipato zaidi. Kwa upande wa uwezeshaji kiuchumi, halmashauri yetu imeweza kupokea fedha kwa vipindi tofauti tofauti, ambapo hadi mwaka huu tumeweza kupokea milioni 307 ambazo fedha hizi zimekopeshwa wanawake, vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Fedha hii inaenda kupunguza pia shida ya wananchi walizokuwa nazo na waweze kujitegemea, lakini pia kuongeza mitaji mbalimbali ambayo inamsaidia mwananchi kutoka katika hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Ndugu waandishi wa habari, tukirudi katika sekta ya utawala, wilaya yetu imeweza kupokea fedha kiasi cha shilingi bilioni 2 ambazo fedha hizi zinaenda kujenga jengo la utawala katika kuboresha pia mazingira ya kazi kwa watumishi ambao wanaishi wilayani Ileje. Katika kuboresha mazingira hayo ya kazi, pia tumeweza kuwa na kupata nyumba tatu za watumishi ambao ni walimu katika shule zetu za Ileje Girls, Nguruguru pamoja na shule ya Itale. Hivyo hivyo pia waandishi wa habari, katika upande wa afya tumeweza pia kupata nyumba mbili 2 in 1 katika kituo cha Rubanda, lakini pia nyumba moja katika kituo cha Itale. Hii yote ni kuboresha mazingira ya watumishi kuweza kufanya kazi, lakini pia tumeweza kusimamia fedha ambazo zimeletwa katika halmashauri yetu pamoja kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ili sasa kazi iweze kuendelea na mama ameupiga mwingi. Ndugu waandishi wa habari, kwa upande wa mapato, halmashauri yetu imeweza kupanda kutoka 2021 mpaka 2023, imeweza kuongeza mapato kwa kiasi cha shilingi bilioni 2.3 sawa na asilimia 119. Tunaendelea kupambana katika kutekeleza ukusanyaji wa mapato ili kuboresha mazingira bora kwa wananchi wetu, lakini pia kuziwezesha serikali za mitaa kujitegemea na kuweka mazingira bora pia ya ufanyaji kazi. Mwisho kabisa nitoe shukurani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi kabisa, ambaye anajali maisha ya watu ambao pia wako mbali kabisa katika mazingira ya kazi kwa kuboresha miradi na kuteua pia viongozi ambao wanasimamia miradi hiyo na kumwasilisha vyema. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe, Mwenyekiti, Katibu wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Songwe, Katibu Tawala wa Mkoa wa Songwe, Kamati ya Ulinzi na Usalama Mkoa wa Songwe, Waheshimiwa wakuu wa wilaya, Kamati ya Ulinzi na Usalama wilaya Mbozi, mwakilishi wa msemaji mkuu wa serikali, makatibu tawala wasaidizi wa mkoa wa Songwe, makatibu tawala wa wilaya waliopo, wakurugenzi watendaji wenzangu, wataalamu kutoka taasisi za umma ndani ya mkoa, wataalamu kutoka ofisi ya msemaji mkuu wa serikali, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Belton Garigo, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kunialika kuhudhuria mkutano huu adhimu wa kuwasilisha taarifa fupi ya maendeleo ya serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, halmashauri ya mji wa Tunduma ina ukubwa wa eneo la Kilomita za mraba 419, na halmashauri ya mji wa Tunduma inaundwa na tarafa moja, kata 15 na mitaa 71. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shughuli za kiuchumi, shughuli kuu ya kiuchumi inayofanyika katika halmashauri ya mji wa Tunduma ni biashara ambayo huchangia takriban 80% ya pato la wananchi. Shughuli zingine ambazo hufanyika katika mji wa Tunduma ni pamoja na kilimo pamoja na ufugaji kwa sehemu za pembezoni mwa mji ambazo pia huchangia 20%. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waandishi wa habari, utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika kipindi cha awamu ya sita, halmashauri ya mji wa Tunduma imeweza kupokea jumla ya shilingi bilioni 38 ambazo zimetekeleza shughuli mbalimbali za miradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na waandishi wa habari, katika utekelezaji huo halmashauri ya mji wa Tunduma imeweza kupata mafanikio mengi kupitia sekta mbalimbali, tukianza na sekta ya elimu. Kwa upande wa elimu ya msingi, halmashauri ya mji kabla ya serikali ya awamu ya sita shule za msingi zilizokuwepo zilikuwa 25 tu, lakini hadi sasa halmashauri ya mji wa Tunduma ina jumla ya shule 52 za msingi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waandishi wa habari, ongezeko hili linatokana na fedha hizo ambazo mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea katika mji wetu wa Tunduma, ambapo kwa mwaka uliopita tu tumeweza kujenga shule mbili mpya. Hizi shule zipo katika kiwango cha ubora kabisa na wanafunzi wameanza kusoma katika shule hizo mbili. Tumefanikiwa kuhamisha wanafunzi waliokuwa wanasoma katika shule mbalimbali na tumeweza kuwapunguzia umbali pamoja na mrundikano ambao ulikuwepo katika shule zingine. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa vyumba vya madarasa tulikuwa na vyumba 350, lakini kwa sasa hivi tuna jumla ya vyumba vya madarasa 510. Kwa kweli ni hatua kubwa ambayo imefanyika chini ya uongozi wa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa waandishi wa habari, tulikuwa na jumla ya walimu wa shule za msingi 400, lakini kwa sasa hivi walimu wameongezeka na kufika jumla ya walimu 510. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, upatikanaji wa walimu hawa imechangia kwa kiwango kikubwa kiwango cha ufaulu wa wanafunzi wa darasa la saba kutoka 78% na kufikia 91%, 94. Kwa upande wa elimu sekondari tulikuwa na shule 11 tu, lakini sasa hivi tuna jumla ya shule 16 za sekondari, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutujengea shule kubwa kabisa na nzuri, shule ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo ni shule ya kitaifa na tayari kwa sasa imeshapokea wanafunzi wa kidato cha sita na mwaka huu imeendelea kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa kweli tunashukuru sana, na wananchi wa halmashauri ya mji wa Tunduma wanaishukuru sana serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shule za kidato, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatukuwa na shule za sekondari za hostel kwa kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa hivi halmashauri ya mji wa Tunduma tuna shule 5 ambazo zinatoa huduma za hostel. Kwa hiyo ni hostel hizi zimeweza kuwapunguzia wanafunzi waliokuwa wanatoka maeneo mbali. Kwa hiyo kwa vile wanalala pale, hata hali ya utoro wa rejareja umepungua. Na hali hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, imesaidia kuongeza pia kiwango cha ufaulu katika elimu ya kidato cha nne, ambapo tulikuwa na asilimia 95 kwa kipindi hicho, lakini sasa hivi tumeendelea kupanda mpaka asilimia 98.4. Upande wa afya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa afya tumeendelea kufanya jitihada mbalimbali, ambapo mwanzoni halmashauri ya mji wa Tunduma tulikuwa tuna hospitali ya halmashauri, lakini sasa hivi hospitali ya halmashauri tayari imeshajengwa katika upande wa awamu ya kwanza, ambapo umekamilika na umeanza kutoa huduma ya OPD pamoja na huduma ya uzazi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeweza kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kutoka vifo 5 hadi vimepungua mpaka vifo 3. Lakini pia vifo vya watoto wachanga chini ya umri wa miaka 5 imepungua kutoka vifo 27 mpaka vifo 26. Tulikuwa na zahanati 4 tu, lakini kwa sasa tuna zahanati 8, na vituo vya afya vimeongezeka kutoka vituo, tulikuwa na kituo kimoja tu cha Tunduma, lakini hadi sasa tuna vituo 6 vya afya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaona jinsi serikali ya awamu ya 6 ilivyofanya kazi kubwa kabisa ya kuhakikisha kwamba wananchi wanasogezewa huduma karibu, hasa huduma ya afya, ambapo vituo vyote hivi vimeanza kutoa huduma ya OPD. Kwa hiyo wananchi waliokuwa wanafuata huduma mbali sasa hivi hawaendi mbali na wanapata huduma karibu na maeneo yao. Kwa upande wa shughuli za kilimo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, idadi ya maafisa ugani wa kilimo walikuwa 26, lakini sasa hivi tunao 28. Hata hivyo, tunaipongeza sana serikali ya awamu ya 6 kwa kutupatia vifaa vya shughuli za kilimo, hasa pikipiki, na kipindi hicho tulikuwa na pikipiki moja tu, lakini sasa hivi tuna pikipiki 32, ambapo maafisa ugani wote katika halmashauri ya mji wa Tunduma wana pikipiki, na hali hiyo inawapelekea kuwa na uwezo wa kuwafikia wakulima. Kipindi hicho ambacho walikuwa hawana vyombo vya usafiri, afisa ugani mmoja alikuwa na uwezo wa kuwafikia wakulima 5 tu kwa siku, lakini kwa sasa hivi wana uwezo wa kuwafikia wakulima hadi 15 kwa siku. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa limepelekea kuongezeka kwa tija katika shughuli za kilimo na uzalishaji wa mazao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa viwanda, jumla ya viwanda vidogo tulivyokuwa navyo, tulikuwa na viwanda 439, lakini kwa sasa tuna jumla ya viwanda 451. Hali hii imepelekea ongezeko la ajira kwa vijana wetu, ambapo jumla ya vijana 102 wameweza kujiajiri katika shughuli mbalimbali kupitia viwanda hivi vidogo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, halmashauri ya mji wa Tunduma kupitia vikundi mbalimbali, mwanzo tulikuwa na vikundi 167, lakini kwa sasa hivi vikundi vimeongezeka na kufikia 336, ambapo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali ya mikopo ya vikundi kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu tumetoa kwa asilimia kubwa, na hadi sasa hivi tumeendelea kupeleka jumla ya shilingi kwa mwaka huu tu tumepeleka jumla ya shilingi milioni 600 ambazo zipo kwenye akaunti ya mfuko wanawake na vijana. Tunasubiria ule mwongozo kutoka serikali ili tuweze kuanza kutoa mikopo hiyo. Na nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuwaalika wananchi wa halmashauri ya mji wa Tunduma kuanza kujiandaa mapema, kuanza kuunda vikundi ili mlango utakapofunguliwa tu basi tuanze kukopesha fedha hizi mara moja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitumie nafasi hii kumshukuru mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kadri anavyoendelea kutuongoza vizuri na kutuwezesha kupata fedha nyingi ambazo tunaendelea kutekeleza miradi ya maendeleo. Leo hii tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimepata mwongozo ambao unaniambia kwamba mama ametuongeza tena bilioni 2 kwa ajili ya kukamilisha madarasa ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha tano. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nashukuru sana kwa niaba ya wananchi wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Namshukuru pia mkuu wetu wa wilaya Kadri anavyoendelea kutupa ushirikiano katika utendaji wa kazi. Asante sana Mheshimiwa Mkuu.
Naam. Naomba tuchukue nafasi kuwashukuru sana, tuongeze makofi kwa wasilisho wazuri sana. Hebu tupige makofi. Songwe oye! Songwe safi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sasa.